Habari za sasa wapenzi watazamaji, karibuni tena katika kipindi chetu. Kwa siku ya leo tutakuwa na mada nzuri ambayo itakwenda kutuonesha ni jinsi gani mwanamke unaweza kurudisha maji maji ukeni yaliyokauka. Hii imekuwa ni tatizo sana kwa aina ya wanawake ambao wanakuwa na tatizo la kutokuwa na maji mengi ukeni. Hivyo wakati wa tendo anakuwa anapata mchubuko na maumivu makali. Sasa kwanza kabisa tuangalie vitu ambavyo vinasababisha mwanamke anakuwa anakaukiwa na maji wakati wa tendo. Kitu cha kwanza ambacho kinasababisha mwanamke anakaukiwa na maji wakati wa tendo ni kutokuwa na hisia. Wakati wa tendo la ndoa, mwanamke anapokuwa hana hisia na mtu ambaye yuko naye katika tendo, yaani mawazo yote yale, kama hapa tuko tunafanya kitendo hiki na hiki, yeye anakuwa hayuko tayari au anakuwa anawaza mambo mengine tofauti na pale. Hivyo inakuwa inasababisha mwanamke kutokuwa na maji ya kutosha. Anakuwa hana hisia kabisa, yani hajawekea kila akili yote haiko pale. Kwa hiyo itamfanya mwanamke anakuwa na upungufu wa maji. Maji anakuwa anapungua wakati wa tendo, hivyo inapelekea mchubuko na kuweza kupata magonjwa kirahisi. Pia sababu nyingine ni homoni. Homoni zinapokuwa zinapungua, homoni ambazo zinasaidia mwanamke anakuwa na majimaji ukeni, zinapozidi kupungua katika mwili kulingana na vyakula tunavyokula kila siku, inasababisha mwanamke anakuwa anapungukiwa na homoni ambazo zinazozalisha yale majimaji ukeni. Sasa kwa njia tofauti tofauti ambazo zinasaidia tofauti tofauti. Hivyo sasa hapa kuna vitu ambavyo vinaenda kusaidia moja kwa moja kurudisha majimaji ukeni. Kama unavyoona hapa na vitu vya aina 4, 5. Kwanza kabisa na bilinganya kama unavyoiona. Hii ni bilinganya. Kuna bilinganya aina tofauti tofauti. Kuna zile bilinganya ambazo zinakuwa kubwa kabisa zile, na kuna bilinganya ndogo ndogo kama hizi. Kwa hiyo ni kutegemeana na wewe ambazo utapata. Hizi ni bilinganya ambazo tayari nimeshazikata. Kwa hiyo ni kutegemeana na wewe ambavyo utazipata. Utapata bilinganya za aina gani. Kwa hiyo na bilinganya kama unavyoziona hizi hapa bilinganya. Pia na hii hapa bamia, pia na nyanya chungu kama unavyoiona. Mimi natumia nyanya chungu za kisasa. Hata kama ukipata zile nyanya chungu za kienyeji, zile ambazo zinakuwa chungu kabisa, na zenyewe ni nzuri zaidi. Kama unavyoiona, kabla haijakatwa ilikuwa iko hivi. Kwa hiyo ni kutegemeana na wewe utapata nyanya chungu za aina gani. Sasa tuangalie ni jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya ili kufanyaje, ili kuondokana kabisa na hilo tatizo lako. Kwanza kabisa kama unavyoona vitu ambavyo bidhaa ambazo unatakiwa kuwa nazo ni pwapwa au nyanya chungu, bilinganya, kitunguu, bamia, pia na nyanya. Nyanya kidogo. Nyanya kama unavyoiona hii hapa. Kwa pia nyanya nayo ni ya muhimu kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya kutengeneza, unaweza ukatumia kama supu au rojorojo yako mwenyewe ili iweze kunani kuwa na ladha, kutengeneza ladha ya rojorojo. Kwa hiyo unaweza ukatumia nyanya, unatumia kitunguu na hivi vitu kama unavyoviona vyote unachanganya kwa pamoja. Lakini hii itategemea na wewe jinsi ambavyo unapenda. Kama upendi kutumia nyanya, unaweza ukatumia hizo mboga mboga peke yake au ukatumia na kitunguu. Kwa hiyo ni wewe unapendelea ufanyaje. Sasa unachukua mchanganyiko wako, unachanganya vitu vyote kama unavyoviona. Nimeshakata tayari. Unachukua mchanganyiko wako wa hivi vitu. Ukishachukua, unachukua sufuria yako, unachemsha maji kidogo kiasi. Kisha unachukua bilinganya zako kama hivi. Kwa hiyo ni kutegemea na utakavyozikata. Ukitaka utakata ndogo ndogo zaidi, ukitaka kulingana na size wewe mwenyewe unayoitaka. Utachukua nyanya chungu yako kulingana na wewe mwenyewe utakavyotaka.
Utazikata, utachukua na bamia yako utaikata, kisha utachukua maji, utaweka kwenye maji yako uliochemsha kidogo. Ukishachemsha ile maji kidogo, utachukua na mafuta kwa mbali utaweka. Kama utapendelea kutumia nyanya, utachukua na nyanya yako kidogo. Hii nyanya mimi nimekatia na hoho humu. Utachukua nyanya yako kidogo, utaenda kuweka kwenye nini? Utaweka kwa juu. Utachukua na kitunguu chako kidogo utakatia, utaweka kwa juu, utatengeneza mchemsho. Unaleta mchemsho. Mafuta kwa mbali na chumvi kwa mbali. Hivyo hakikisha hizi zisiive sana, mchemsho wako usiive sana kupitiliza. Uive tu kiasi ambao wewe unaweza ukatafuna na ukapata maji maji kidogo. Na usiweke maji mengi, unakadiria tu kulingana na ulivyotengeneza mchemsho wako. Usiwe na maji mengi na wala zisiive sana kupitiliza. Fanya hivyo kwa kula asubuhi kabla hujala chochote na usiku kabla ya kwenda kulala. Fanya hivyo kwa ndani ya siku 3 tu. Utaona wewe mwenyewe mabadiliko katika mwili wako yanaanza na utarejesha maji maji yako ukeni. Haijalishi kama umri umeenda, haijalishi kitu chochote, utaona mwenyewe mabadiliko yanaanza kuja, utaanza kupata maji maji ukeni na itakusaidia sana, sababu maji maji yanasaidia kuondoa maambukizi ya magonjwa kwa haraka. Asanteni sana kwa kunisikiza. Ili kuendelea kupata vipindi vizuri vijavyo, usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili ujue ni kipindi gani kinachofuata. Asanteni kwa kunisikiza.